James Arabasi ambaye ni chairman wa Talai community, na yale ambaye ilipangwa na mmoja wetu kwa ajili ya kumzima kupatia madaraka Gideon Moi. Hawa walianza jana, nafikiri jioni hivi, bila kujulisha community ya Talai, hatukujua. Na vile tulipata habari, watu wakakuwa tayari kuonyesha njia ya kusema hapana. Hiyo njia ya kusema hapana ilikuwa tu kukataa Moi asiingie, na wenyewe Talai yote community, vile hata imesemekana hata kwa media, walikuwa maelfu ndio wakamwambia Gideon, tafadhali tumepeana support na blessing yote kwa Ruto, na sisi hatuwezi kupeana mara mbili, tunapeana tu mara moja. Talai hapana mbili, Talai ni moja, na hatuwezi kutanganya watu ya kwamba kuja tupatie wewe baraka kwa ajili ya pesa vile wanasema. Wao vijana wote waliamuka wakakataa, wakafunga vile walifunga, tena kwa amani. Kwa kusema kweli, hatuna chochote kibaya kwa na Gideon Moi, hatuna. Hata kama yeye angekuja kwa njia ya maendeleo ya kujuana na kuendeleza kazi zingine, mashule ama makanisa, hatuna haja, hatuna ubaya na yeye. Baba yake alikuwa kiongozi wetu, lakini vile sasa yeye anataka kushindana na deputy president, sisi tunasema hapana. Tumesema tu huyo deputy president ni peke yake katika Talai ambaye amepea blessings, na ndio hawa nasema yeye peke yake, iko peke yake, yeye peke yake. Kama Talai, kama yeye angekuwa na watu wachache hata singefanyika. Sasa bila hakufanyika, hana watu. Pesa tulifuata taratibu ya kutosha, hata tulikuwa na yeye, tulikuwa na Koyoki kwa mpango, lakini hiyo tarehe ya sherehe hakukuja.